Kama kuna mtu kati yetu hapa ana jambo fulani linamtesa sana moyoni, linamtesa sana, na linamtesa mpaka linamkosesha amani. Kuna jambo fulani au kuna mambo fulani, yawezekana na wewe pia unayenitazama hapo una mambo fulani hivi yanakutesa sana moyoni. Tunataka tuingie kwenye kipindi cha maombi. Fungua moyo wako kwa Bwana. Kama kuna mtu ana jambo linamtesa sana moyoni, nikualike usimame. Na jambo linakutesa sana, linakutesa sana. Waimbishaji mnaweza mkatuongoza sasa. Ni sauti yako, yes Jesus, ya kuangikwa kwako. Umenipa nguvu. Huyo mtu mumlete hapa. Huyo anayepiga kelele mumlete, mumlete hapa. Mumsogeze hapa. Msogeze. Wakati huo mapepo yote haya, leo ni mwisho, mwisho, mwisho. Usimtese tena msichana huyu, usimtese tena, usimtese tena, usimtese tena. Yes Jesus. Nyamaza utulie. Haya, simama, rudi kwenye kiti chako. Oh, ulisafi kwa damu ya kwa. Tunaenda kwenye maombi. Kama unaumwa, unaweza kuweka mkono sehemu unayosikia inauma. Kama ni mwili wote, weka kwenye moyo wako. Tunafanya hili jambo kwa imani kubwa sana, na amini ya kwamba anayetenda yote haya ni Yesu, sio mwanadamu. Imani yako ndiyo msaada wako mbele za Mungu. Wale wote walioponywa Yesu aliwaambia kwa sababu ya imani yenu. Sikiliza, amini ya kwamba leo ni siku yako. Amini ya kwamba leo ni siku yako. Hata wewe unayenitazama, amini tu ya kwamba masaa haya nguvu ya Mungu inakufikia hapo ulipo.
Na unapona. Kama una mgonjwa hajiwezi, sogeza simu karibu na huyo mgonjwa. Hata kama uko ICU, msogezee tu hapo. Kuna nguvu ya Mungu inaenda kutoka kwa Bwana na huyo mgonjwa anapona. Hata kama hajitambui, anasimama. Na utatuma ushuhuda pale kwenye sehemu ya comment, andika ushuhuda wako kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Funika macho yako tuombe. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Utendaji wako ni mkubwa. Matendo yako yanatisha kama nini. Asante Yesu kwa nguvu za kimungu ulizoziruhusu ziwepo ndani ya kanisa masaa haya. Asante kwa nguvu za kimungu ambazo umeziruhusu zipite kwenye simu ya mtoto wako anayeshiriki maombi haya. Nguvu za kimungu zinazoenda kwa mgonjwa aliyelala katika kitanda fulani. Mchungaji, mzee wa kanisa wameweka mikono kwenye boksi la maombi. Naomba hiyo mikono ibadilike sasa. Isiwe mikono ya hawa watu wa mafuta wako, ikawe ni mikono yako Yesu. Yote yaliyoandikwa, yote yaliyoandikwa na kuwekwa ndani ya box, yote ninakuomba kupitia kwa utukufu wa jina lako Baba, ukawajibu watoto wako, ukamjibu yule mama, ukamjibu yule baba, ukamjibu yule msichana, ukamjibu yule kijana, ukatende, ukafanye sawasawa na mapenzi yako. Hatukulazimishi, bali tunanyenyekea kwako, tukijua ya kwamba kwako yote yanawezekana. Kuna watoto wako masaa haya wameweka mikono sehemu zinazouma kwenye miili yao. Ninaomba Baba, ile nguvu inayoponya ishuke sasa, na yaamuru magonjwa kwa jina la Yesu yaondoke, yaondoke, yaondoke. Magonjwa yanatoka, magonjwa yanatoka. Sikia, ugonjwa ukitoka, ndio unatoka, unatoka ugonjwa huo. Mkono ulioweka hapo unaanza kutetemeka sasa, unapigwa shoti. Yes, Jesus. Wale wagonjwa wasiotembea waanze kutembea. Nyosha miguu yako wewe huwezi kutembea. Uliyelala kitandani, simama sasa kwa jina la Yesu. Simama kwa jina la Yesu. Simama kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu inapita kwenye damu yako. Inapita nguvu ya Mungu. Inapita kwenye mifupa. Inapita kwenye ngozi.
Nguvu ya Mungu, nguvu yenye uponyaji. Fagio la Yesu linafagia magonjwa. Magonjwa toweka sasa. Toweka magonjwa yote yatoke. Kama kuna mtu hapo amefungwa na nguvu za giza, ndiyo chanzo cha matatizo, tunaamuru sasa, shetani, achia watoto wa Mungu. Jinyoshe pepo na utoke. Kimbia kabisa. Naona mapepo yanatoka. Toka, toka. Toka hapo chini ya kitovu. Toka kichwani. Toka. Kwa jina la Yesu, toka. Laana za ukoo tunazifuta kwa damu ya Yesu. Mizimu inafutwa kwa damu ya Yesu. Mambo yako yakafanikiwe sasa. Ndoa yako ikawe na amani. Yule mtoto wako mlevi, tunaweka uadui kati yake na pombe. Leo akigusa atapike. Aitapike pombe, aichukie pombe. Mambo yako yaliyokwama Yesu akayafungue. Yesu ayafungue. Yesu ayafungue. Asante Yesu kwa ushindi wa jina lako. Acha watoto wako waende nyumbani. Yote uliyoyafanya, sifa na utukufu ni vya kwako. Mbariki mchungaji wetu Nyangibo. Mbariki mzee Joshua Marwa, mzee kiongozi. Bariki wazee wote wa kanisa la Tarime. Bariki watu wote walioko hapa. Asubuhi tena tulete tujifunze kutoka kwako. Wiki hii ikawe ni wiki ya baraka, ikawe ni wiki ya matendo makuu ya jina lako. Tuondolee hofu zote mioyoni mwetu. Baba, tupatie sura yako, tupatie tabia zako. Baba, tunaomba sawasawa na ule msingi wa imani wa kukua katika Kristo, tukue sasa ndani yako, tukue sasa ndani yako, katika jina la Yesu, amen. Mungu atubariki sana.